Nipo na best manager Babu Tale. Heshima yako bro.
Fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Hongera kwanza kwa tuzo ambayo umeipata kwa kutuwakilisha vyema Tanzania.
Nashukuru Mungu, nashukuru mashabiki, nashukuru watu ambao walionipa moyo tangu naanza mwaka wa 19 kwenye music industry, it's not a joke. Na nimevumilia mengi, nimepingwa, nimesapotiwa. Kikubwa nachoweza kusema ni kwamba nimestahili kuwa na hii. Wazungu wanasema I deserve this, eh? So nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Kuna mameneja wengi ambao tunawafahamu, lakini Babu Tale is the best manager na mpaka sasa amefikia hatua ya kupata tuzo ya Africa Entertainment Awards kutoka USA. Kwa nini imekuwa Babu Tale? Babu Tale ana tofauti gani tofauti na mameneja wengine mpaka ikampelekea akapata tuzo?
Tofauti hakuna sana, ila mimi nina Mungu na kesho na mapenzi na kazi ninayoifanya. That's it. Na kikubwa ni kwamba mimi mvumilivu sana. Na ukiutoa uvumilivu maana yake lazima uwe mchapa kazi. Mimi nachapa kazi sana. Na mimi ni mtu ambaye nasikiliza, napuuza, nazingatia pia. Kwa hiyo vitu vyote hivyo ni vina nguvu kwenye kusimamia jambo, sio? Leo hii nasimamia msanii namba 1 Afrika Mashariki, msanii ambaye ni heavyweight mpaka mfukoni. Kwa hiyo sio kitu kidogo, eh? Kuanzia kwenye stage mpaka mfukoni. That's a big thing. Yeah.
Kuna watu wanasema bana WCB eti wana michezo ya kufanya ya kununua hizi tuzo na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu kuna mameneja wasanii wakubwa. Imekuwaje leo Babu Tale tu from Manzese akaja kuchukua tuzo?
Watakuwa hawana hela nao wakanunue kama ni rahisi. Mwaka wa 19 kwenye muziki alafu uniambie nimeenda kununua tuzo. Mimi ndo nimefanya mwanamuziki wa kwanza wa kike Tanzania kwenda kuingia kwenye kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Keisha. Sio kitu kidogo. Mimi ndo nimemanage Keisha. Leo hii mimi ndio unajua wakati wanamuziki wanaimba imba. MB Dogg aliimba alafu Madee akarap kwenye Latifa. Ndio mwanamuziki wa kwanza kurap kwenye nyimbo ya kuimba ni Madee, kama unajua kuchunguza vizuri kwenye industry ya muziki wa Tanzania. Nyimbo ya kwanza ilikuwa ni Latifa. Ilikuwa mimi pale kati, si ndio bana? Mimi ndo nimesimamia ngoma ambayo zamani kwaito zilikuwa zinakuja Tanzania zinalegalega, ipoingia Akunaga ya Somali, one of the, na ikapata tuzo 3 kipindi kile. Nilikuwa mimi vile vile. Leo hii kupewa mwenyewe. Sasa mtasema nimenunua hayo manunuzi, naye kanunua kama rahisi. Yeah.
Haya bana, umetisha sana. Babu Tale, sasa hivi tunaona kwamba kwenye turudi sasa kwenye mziki WCB label, tumeona sasa hivi Rayvanny anapushiwa sana back to back ngoma, back to back kazi, tofauti na wasanii wengine kutoka WCB. Kwa nini sasa hivi imekuwa kwa Rayvanny anapushiwa, anatoa ngoma back to back? Kwa nini siwe kwa Mbosso, kwa nini siwe kwa Lava Lava?
Rayvanny zile ngoma kama ukiziangalia hata hairstyle zake ilikuwa ni ya zamani, sio? Rayvanny ana stock kubwa sana ndani. Kwa hiyo zile tumemwambia zitoke kwa sababu style itapita. Ikipita tutashindwa kuzitoa. Yani kwa lugha ya Kiswahili kama tunasafisha mtaro ili tuanze kupitisha maji masafi. Leo yuko location anashuti na anakwenda South Africa pia kushuti, ana nyimbo amefanya na msanii mkubwa South Africa, anafanya media tour ya Europe, yani anafanya ili nani Tetema imekuwa nyimbo kubwa sana. Kama unafuatilia, ni one of the most, yani msanii wa kwanza kutengeneza hela nyingi kwenye Spotify, Deezer, kwa mwezi anatengeneza, huwezi kusema anatengeneza hela nyingi. Kwa hiyo tunasafisha mtaro ili aanze kuweka ile picha yake pale pale. Leo hii msanii anayeongoza kwa kusikilizwa nchini Holland, Amsterdam, kutoka Tanzania ni Rayvanny. Nyimbo yake ilishika nafasi ya kwanza kwenye radio namba 1 nchini Holland. Kwa hiyo inabidi tukafanya media tour kule. Kwa hiyo hiyo ni hivyo. Off. Ukirudi kwa Mbosso, sasa hivi yuko Oman. Anafanya vizuri, anafanya show moja na Wizkid this coming weekend kabla wao, then watakuja Tanzania pamoja na Wizkid. Anafanya vizuri. Mbosso alikuwa Mayotte, amejaza uwanja peke yake, anafanya vizuri. Ni thubutu kusema kwamba tunashukuru washabiki wa Wasafi. Alafu wanatakiwa waone kama sisi sio makapi, sisi tunafanya kazi kwa ajili yao, hatutowaangusha. Wasanii wa Wasafi wanafanya kile ambacho walichoagizwa na washabiki wao wafanye. Nicho.
Umezungumzia Mbosso, umezungumzia Rayvanny, lakini let's go back sawa, okay, let's go back to Lava Lava.
Ndio ulioniulizia. Ndio ulioniulizia.
Okay, sawa. Turudi kwa Lava Lava.
Lava Lava ana
Watu, ngoja kwanza Bustale. Watu wanasema bwana Lava Lava haturudishi change, anafanya ngoma lakini haziendi, sio kama ambavyo alitakiwa, yani sio yani namna ambavyo anafanya Au namna ambavyo wanatoa ngoma sio kama msanii ambaye yuko chini ya lebo ya WCB, yani hafanyi vizuri kivyo, harudishi change. Unazungumziaje kama manager wa baadhi ya ama ni manager wa Diamond Platnumz lakini pia WCB kwa ujumla?
Kama unajua kusoma mziki na nyakati zake, wakati Lavalava anatoka na nyimbo yake ya kwanza ilifanya vizuri sana. Nyimbo yake ya pili ikafanya vizuri maradufu. Akaja Lavalava na Mbosso ambao wanaimba kwenye yani mirindimo ya aina moja. Always sometime kipya kinyemi. Mashabiki wakakimbilia kitu kipya kukisikiliza. Kwa hiyo kama management tunakuwa tunaangalia tudondoshe nini ambacho kitaweza kikawafikia mashabiki na wakaona kama Lavalava bado ni msanii mzuri na atafanya vizuri. Kuna nyimbo inatoka hivi karibuni amefanya na Diamond Platnumz, one of the biggest song itakuja kuwa nchini. Tusiwe na haraka. Na kuna ngoma nyingine amefanya yeye mwenyewe. Bado yupo, yani yupo na anaendelea kufanya vizuri na tunaamini atafanya vizuri. Tuko hivyo. Kama nilivyokuambia mwanzo, hatubebi makapi. Asante.
Okay. Bado Babu Tale hatujamaliza. La mwisho, before hujaenda Marekani tulikuwa tuna press conference hapa juzi kati kuhusiana na Wasafi Festival, tamasha kubwa ambalo linakuja tarehe 9 mwezi wa 11 pale Kijitonyama. Lakini moja ya kitu ambacho CEO wa Wasafi Diamond Platnumz alichokizungumza ni kwamba msanii Alikiba ataperform na wewe ndiye manager ambaye ulipewa jukumu la kufanya mawasiliano na Alikay kwa ajili ya kushiriki kwenye tamasha la Wasafi Festival. Tuliambiwa hivyo kwenye press conference. Lakini sasa baadaye zikaja zogozogo, oh, sijui uniache, umenipotezea penseli yangu na vitu vingine kama hivyo, unikome.
Amesema unikome na mimi nimemkoma, hata kumzungumzia, tumemkoma.
Hapo tuzungumzia about Wasafi Festival. Tutakuwa tuna mechi kati ya wasanii wa Bongo Flava lakini pia na watangazaji ama wafanyakazi kutoka Wasafi Media. Babu Tale, umejipanga vipi?
Mimi nitakuwa nini? Refa. Unajua utakia hapa kujitamba kama mimi nitacheza mpira. Kwa kitambi hiki rafiki yangu nitadondoka, vijana watanikimbiza. Mimi nimejitolea kuwa refa kwenye ule mchezo, na refa ambaye nitakayecheza dakika 15 tu au dakika 10 za mwanzo, sitaki kupata tabu. Ila nimemuomba Maulid Kitenge aniweke kwenye timu yake ya jogging ya kukimbia. Ile nataka nifanye for life. Nataka na mimi nirudi nyuma nionekane kijana kidogo, mafuta yawe na mimi niwe na six packs kama wewe. Inshallah nitapata. Asanteni.
Shukuru sana.